Bwana Rais, unasema Riggy G hana akili. Wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North akifanya mkutano, na wewe unaambia yule soprano mtu wako wa mkono afanya mkutano after Bwana Riggy G amefanya yake, anarudi hapo kufanya yake. Wewe kati yako na Riggy G nani yako na akili? Nani yako na akili? Wewe unasema Riggy G hana akili, lakini wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North, anaamka saa 11 asubuhi kwenda kunywa chai kwa watu wa Mbeere North katika nyumba zao. Na wewe umwambia Kindiki pia, yule soprano, yule mtu wako wa mkono, umemwambia pia na yeye anaamka mapema aende akakunywe chai kwa watu wa Mbeere. Kati ya wewe na Riggy G nani yuko na akili? Yaani wewe rais, na hiyo akili yako unasema mingi, umebomoa mambo ya afya katika Kenya yetu. Na hiyo akili yako umetoa Linda Mama. Na hiyo akili yako umetoa Edu Afya. Na hiyo akili yako umeleta SHA ambayo haifanyi kazi. Kati yako na Riggy G nani hana akili? Nani hana akili? Sasa wewe bwana rais unasema wewe ndio uko na akili, lakini masomo yetu ya hapa Kenya umeharibu na uliipata ikiwa sawa sawa. Sasa umesema kuanzia January kama mtoto anasoma day school lazima atakuwa akilipa over and above chakula analipa 9000 kuanzia January. Hiyo mnajua. Sasa wewe umeharibu masomo yetu ya Kenya. Tangu wewe, kati yako wewe na Riggy G nani hana akili?